Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniamini na kuona kwamba ninaweza kuwafaa kuwa katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Tabora mjini. Lakini kwa heshima ya pekee pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa mwenyekiti mzuri kwa ajili ya chama chetu, amekuwa kiungo kizuri kwa ajili ya kuleta maendeleo, na sisi tulioko huko wasaidizi hatuna budi ya kujisifu na kuona kwamba tuna rais ambaye anatulea vizuri, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi anayetulea vizuri. Lakini nishukuru pia nishukuru chama changu kwamba kimeendelea kuwa mfano katika vyama, na ndio maana ukiangalia katika vyama ambavyo vipo, naweza nikasema Afrika labda vimebaki viwili, Chama cha Mapinduzi pamoja na chama cha ANC kule South Africa, na huko duniani sijui sana, lakini sisi chama chetu kinaendelea kuaminiwa kila inapotokea chaguzi. Mwenyekiti wetu anawapongeza sana Mheshimiwa Katete anawapongeza sana wote walioteuliwa na wote waliochaguliwa, kwa sababu kuna wengine wanateuliwa kwenye hizo jumuiya, kwenye kamati za utekelezaji. Sisi Chama cha Mapinduzi tunawapongeza sana na kusema wafanye kazi pale ambapo wamewakuta wenzao, waendeleze kazi ili iweze kwenda mbele zaidi. Chama hiki tumeaminiwa kwamba tuweze kusaidia kwa kutoka 2022 mpaka 2027. Kwa hiyo hizo jumuiya zote, viongozi hao wote walioteuliwa wasonge mbele, wachape kazi, wawasaidie wananchi katika kutatua shughuli zao. Kama nilivyosema, sisi tunasimamia ilani, na ilani tunapoisimamia ni pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo niwasihi sana viongozi hawa ambao wamechaguliwa waweze kufanya kazi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Tabora. Sasa nilitaka sasa niwape mchanganuo wa zile fedha za madarasa. Kwanza madarasa yanajengwa wapi na wapi? Hata nyie mnaweza kama waandishi wa habari, unakwenda kule, unaona shughuli zinavyokwenda, unaona madarasa yanavyokwenda. Niwape mchanganuo wa idadi ya madarasa na fedha iliyotengwa kwa kila darasa. Zile nataka niongelee sasa zile bilioni 1 380 milioni kwamba zinakwenda kwenye madarasa gani. Tutakuwa na vyumba 69 vya madarasa ambavyo vitatumika kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023 tunawaandalia. Kwa hiyo sasa pale mchanganuo uko hivi, tuna shule ya Bomba Mzinga, pale yatajengwa madarasa 6 na kila darasa linatengwa milioni 20. Kwa hiyo hapo kuna milioni 120. Tuna shule ya sekondari ya Changa, pale vitajengwa vyumba 5 na kila ukiweka kwa 20 milioni unapata pale 100 neti, si ndio eh? Lakini tuna cheo pale tutakuwa na vyumba viwili milioni 20, milioni 40. Tuna Fundikira pale tuna vyumba 4 milioni 20, milioni 80. Tuna Ikomwa yenyewe sekondari vyumba viwili kila chumba milioni 20, milioni 40. Tuna Ipuli vyumba 4 milioni 20 kila chumba milioni 80. Tuna Isevya vyumba vitatu kila chumba milioni 20, kwa hiyo milioni 60. Tuna Itetemia vyumba vitatu kila chumba milioni 20, milioni 60. Tuna Itonjanda vyumba 4 kwa kila chumba milioni 20, tuna milioni 80. Tuna Karunde vyumba 6 milioni 20 kila chumba, kwa hiyo ni milioni 120. Tuna Kanyenye vyumba viwili milioni 20, milioni 40. Tuna Kariakoo vyumba vitatu kila chumba milioni 20, jumla milioni 60. Tuna Kazehili vyumba vinne kila chumba milioni 20, milioni 80. Tuna Rwanzali vyumba vitatu kila chumba milioni 20, kwa hiyo ni milioni 60. Tuna Misha vyumba vitano kwa kila kimoja milioni 20, milioni 100.
Tuna Ndeverwa vyumba 4, milioni 20, milioni 80. Tuna Nkumba sekondari vyumba 3, milioni 20, milioni 60. Tuna Nyamwezi vyumba 2, milioni 20, milioni 40. Tuna Skanda vyumba 3, milioni 20, milioni 60. Na tuna Tabora wavulana na pale tuna chumba kimoja zimetengwa milioni 20. Kwa hiyo ukijumlisha zote hizi unapata hiyo bilioni 1 milioni 380. Lakini sasa nitoe rai kwamba hizi fedha zitapelekwa huko. Tuwaombe sasa wananchi wenye sifa labda hizo za ujenzi, kwenda kujenga, kufanya nini, tunawakaribisha kuomba kazi kwenye shule husika. Sasa hizo hela watazikuta kule, wanalipwa, wanajenga madarasa. Na sisi tunatumia hawa tunaita maroko fundi, hawa mafundi wa kawaida waende kwenye hizo shule, maana nimezitaja hapa zote. Wewe ukijiona kwamba una ubavu unaweza kutujengea darasa vizuri, tumetenga kila darasa milioni 20. Aende kule, nitoe rai kwa wananchi, mafundi waende kwenye hizo shule wakaombe kazi wapewe, na hiyo ndio sasa tunakuza uchumi, maana baadaye ya kumlipa sijui mtu ana wapi, tutamlipa fundi ambaye atatoka, yawezekana wilayani hapa hapa atatoka ataenda kule, na tukiipata ile fedha jamani, si haba, itazunguka hapa mjini, na sisi wengine waandishi wa habari hapa tutakutana nayo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!